Karibu sana mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, niite Zakaria WB Zakaria. Leo tukiwa katika wilaya ya Magu, sehemu moja inaitwa Mahaha. Tulikuwa kwenye changizo la ujenzi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Mahaha. Tulikuwa na mgeni ambaye amesimamia changizo hili na limefanyika vizuri sana kwa ufanisi mkubwa kulingana na maandalizi ambayo yameandaliwa na kanisa la Waadventista Mahaha. Ya, tulikuwa na diwani ambaye alikuwa ni mhubiri na ni mwinjilisti pia ambaye amefanikisha kufanikiwa kwa changizo hili kwa asilimia kubwa kabisa, na nadhani hivi suni tu kanisa la Waadventista Mahaha litaanza kusimama. Yani nipende tu kumkaribisha mwinjilisti na diwani kwa majina, ujitambulishe ili watazamaji wa Akaniwa 04 TV wakufahamu zaidi.
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi naitwa Gervas Magondera Kitwara. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Sumve. Pia mimi ni diwani wa kata ya Sumve, wilaya ya Kwimba,
Ya, ni diwani
wa kata ya Sumve, wilaya ya Kwimba
wa kata ya Sumve, wilaya ya Kwimba Ngudu.
Ngudu.
Wewe ni mwinjilisti lakini pia ni diwani. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza kufanya kazi ya udiwani lakini pia ukawa ni mwinjilisti?
Mimi nimeingia mwaka 2010 nikiwa mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini mimi ninavyojua kazi zote, kwa sababu Mungu ametutuma kuongoza watu, pia ametutuma kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Ukiangalia hata historia ya Biblia unakutana wakina Yusufu, wakina Meshaki, Shadraka, wakina Danieli, wote hao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Lakini pia walibeba dhamana kubwa ya kuwa viongozi katika taifa. Yusuf akiwa kiongozi, waziri mkuu katika taifa la Misri. Pia wakina Shadraka wakiwa wakuu wa wilaya katika ngome kuu ya Babeli. Wakina Danieli akiwa waziri mkuu katika nchi ya Babeli. Mimi ninavyojua kwamba Mungu anahitaji watu wanaomcha Mungu waweze kuwasaidia na watu pia wengine ambao ili kwa sababu wana hofu ya Mungu waweze kutenda vyema.
Ya, ni diwani huyo anazungumzia habari ya wokovu kupitia udiwani wake, akiwa ni mwinjilisti mahiri kabisa, kama ambavyo tumeona ni mwinjilisti ambaye umekuwa kitofauti kidogo, unahubiri kwa lugha ya Kiswahili lakini pia unapenda kutumia sana Kisukuma. Umesema kwamba umeenda sehemu nyingi zaidi, umeenda Israeli na umeenda sehemu nyingi zaidi, na ulikuwa na mpango wa kuelekea USA kama nilivyokusikia. Lakini pia inakuwa kwaje unapokuwa kwenye mahubiri kama hivi suni umesema kuwa utakuwa na mahubiri pale Igoma, kitu kama hicho.
Tutakuwa na uamsho
Una uamsho sehemu gani?
Igoma.
Igoma. Unapenda sana kuhubiri kwa Kisukuma. Inakuwaje unapokuwa aidha ni mikoa tofauti na watu ambao wanazungumza Kisukuma?
Ninapoenda kwenye maeneo ambayo kwa kweli kuna watu mchanganyiko, basi natumia Kiswahili. Kwa mfano, nimeshawahi kwenda Shinyanga mjini, nimeshawahi kwenda Nyegezi nikahubiri, nimeshawahi kwenda Kahama nikahubiri. Ni sehemu nyingi ambayo nimeenda kwa kweli. Lakini napenda sana unapokuwa katika maeneo ya Wasukuma, lugha ya Kisukuma inafikisha neno kwa undani zaidi kuliko Kiswahili. Ndio maana sasa napenda sana kutumia Kisukuma kwa watu ambao si watu wanaopendelea Kiswahili, ili ujumbe ufike vizuri.
Lakini kwa Kisukuma nimeona umekuwa na mwamsho mkubwa sana, maana unakuwa huru. Sidhani kama inakuwaga mahubiri yako yanakuwaga yana mvuto sana na moto ukiwa unatumia Kiswahili kama ambavyo unatumia Kisukuma.
Na kwa kweli haiwezi kalingana, kwa sababu mara nyingi sisi unakaa nyumbani wiki nzima hujaongea Kiswahili na wananzengo tu mnaongea Kisukuma. Kwa hiyo wakati mwingine kwa kweli lugha hata ya Kisukuma, mtu ukitukanwa kwa Kisukuma unaweza ukaumia sana kuliko kutukanwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo neno la Kisukuma linaingia zaidi kwa sababu linakuwa na nguvu zaidi kuliko Kiswahili.
Ya mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, kama unavyoona hapa niko na mwinjilisti na ni diwani pia. Unaweza kuzungumzia, unawaambiaje sasa watazamaji wa Akaniwa 04 TV au weza wale watumishi wa serikali kama ambavyo inajulikana kwamba sisi madhehebu yetu ya Kiadventista hayahusiani sana na serikali, yani na mambo ya siasa.
Mimi ninavyofahamu hakuna mahala ambapo dini yetu inatuzuia Kuhusiana na serikali, kwa sababu bila serikali, hata serikali yenyewe ukiangalia katika kitabu cha Warumi 13 unakuta kwamba hakuna mamlaka yasiyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukimwona rais hata wa Tanzania, ukiona mawaziri hao wote Mungu mwenyewe ameamua wawepo ili kwa ajili ya kusaidia jamii yake. Kwa hiyo mimi ninavyojua, sisi kitu kinachotakiwa ni kumjua Mungu zaidi na kufanya kazi yake. Pia hata na wananchi pia tuwasaidie kadri Mungu anavyotuongoza. Unapokuwa na hofu ya Mungu, huwezi ukakubali mtu aonewe, huwezi ukakubali mtu akuhonge, atoe rushwa kwa sababu na hofu ya Mungu. Kazi yako ni kuwasaidia watu, kuwashauri ili waweze kuona umuhimu wa kwamba tunapoweka viongozi wanaokuwa na hofu ya Mungu, basi ni vizuri zaidi, kwa sababu ni watu ambao wanawapenda watu.
Ya mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, nadhani umemsikiliza diwani na mwinjilisti mahiri kabisa ambaye amefanikisha changizo kubwa la kanisa la Waadventista wa Sabato Mahaha. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zakaria WB Zakaria kutoka Akaniwa 04 TV. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine.